Nimetoka katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Hatua niliyoiona na tulivyokagua na naibu waziri wa mazingira, tumeona watu wanasema kwamba ni kiwanda cha Mohamed Enterprise 2, kumbe kuna wengine ambao ni majirani ambao wanakaa karibu kando kando ya mto ya mfereji, ambao ni kosa kubwa kukaa karibu kando kando ya mfereji kutokana na sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 ambayo kinasema kwamba ni mita 60 kutoka kwenye mfereji. Kwa hiyo tunachukua hatua kwamba tutawapiga faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja, ambayo ni kuna majina ya watu 9 ambao imeonekana kwamba wametiririsha maji katika mto huo.
Wataje majina, some majina yao.
Kati ya watu waliopatikana ni Mayavi, Kisanga, Frabos na Peter. Lakini kuna watu wengine ambao hawajatajwa, hawajulikani, lakini tutawafuatilia. Jumla ni watu 9 ambao wanatiririsha maji, wameunganisha mfereji nani mabomba yao wanaingiza kwenye mfereji wa huu mto ambao uko karibu na Mohamed Enterprise.
Mimi naitwa Jafari Chimgege, ni mratibu wa mazingira wa kanda ya Mashariki, natoka Baraza la Mazingira la Taifa la Hifadhi wa Mazingira NEMC. Leo tulikuwa tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri tunakagua usafi wa mazingira. Hususani tumekuwa tukikagua mtaro wa maji machafu unaotoka eneo la uwanja wa ndege na kuelekea mpaka kwenye mto huko. Katika shughuli yetu hiyo tukaamua pia tupitie tuangalie maji yanatoka wapi katika yanayoingia kwenye mto huo. Tumepitia kiwanda hiki cha wenzetu wa A1 Production and Beverage, wao wanatengeneza juice. Tumefika ndani, tumekagua mitaro yao ya maji na tumeona wanafanya vizuri, wamejitahidi, lakini bado wana matatizo. Tatizo moja kubwa ni kwamba bado mifumo yao ya maji machafu inavujisha maji na kuleta malalamiko kwa jamii inayozunguka maeneo hayo. Lakini pia tumeona maji yao machafu ambayo wanadai baada ya kuyatibu wanayaachia kwenye mazingira, hawana kibali cha kufanya hivyo, na kutiririsha maji yoyote machafu katika mazingira bila kupata kibali ni kosa. Kwa hiyo sisi tunawatoza faini ili iweze kuwakumbusha kwamba kufanya hivyo ni kosa na hakikisheni mnapata vibali vyote vinavyotakiwa. Kwa hiyo tunawatoza faini ya shilingi milioni 10 ilipwe ndani ya siku 7. Lakini pia muhakikishe mifumo yenu ya maji machafu yote mnairekebisha ili kuondoa hata dhana kwamba kuna uvujishaji wa maji hayo machafu.
Tulichokiona moja ni wale wananchi ambao wameunganisha chemba zao za vyoo kwenye mfereji huu wa maji. Mfereji wenyewe ni huu wa kutoka airport ambao unapita hapa katika huu mtaa wa Kiwalani, na tumekuja kugundua katika maeneo haya tu kuna wananchi 9 ambao wanatiririsha maji hayo machafu ambao wameunganisha chemba zao katika mto huu wa maji safi. Sasa niliagiza na sasa hivi nataka nisisitize kwamba wale wananchi ndani ya siku 7 wawe wamelipa hiyo faini kwa mujibu wa sheria. Afisa mazingira wa manispaa ya Ilala, muhakikishe kwamba kama ambavyo uliongea, basi muhakikishe kwamba mnawapa hiyo oda ya kulipa ndani ya siku 7 wao wamelipa zile milioni 5 kama ambavyo ulisema, milioni 5 kwa kila mmoja, kwa maana ya kwamba katika idadi yao wote 9 wale ni milioni 45. Lakini lingine ni kwamba na viongozi hapa, kiuzuri mtendaji wa kata huko hapa pamoja na watendaji wako wa vijiji, kuanzia leo hizo chemba zifungwe. Hawaruhusiwi kabisa kutiririsha maji ya vyoo kwenye mfereji wa maji safi ndani ya siku 7. Kama watakuwa hawajatekeleza haya, basi muwafikishe mahakamani.
Mwafikishe mahakamani, lakini hili la kuziba lenyewe ni la lazima la sasa. Immediately maji yasitiririke kabisa kwenda kwenye mfereji wa maji safi. La pili ndio hili tulilokuja kukagua kiwanda. Kiwanda nacho hata nilipokuja kipindi kile B1, E1, A1, kiwanda hiki cha A1 cha uzalishaji wa maji na juice.
A1, A1, A1. Maji na juisi.
Tumeona malalamiko ya wananchi, tumeyakuta wengine, mzee huyu, mzee nani? Mzee Daudi, tumekutana naye hapa, anatulalamikia maji yanatoka kiwandani yanatiririka yanakuja kwenye makazi na baada yanaenda kwenye makazi ya wananchi wengine, na kila mtu ameshuhudia. Lakini tumeingia humo ndani kiwanda pia tunawapongeza kwa sababu wana ile ETP ya kutibu maji, ya kutibu maji machafu, ya kutibu maji taka yao ambayo wanayatiririsha. Hilo ni pointi kubwa katika maelekezo ambayo tunayatoa na kueleza viwanda vyote lazima viwe na mtambo wa kutibu maji kiwandani mwao kabla hawajayamwaga kwenye mazingira. Hiyo ndiyo sheria ya mazingira ambavyo inamtaka kila mwenye kiwanda kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeenda kuona wote, viongozi walikuwepo, viongozi wa mtaa walikuwepo na watendaji wa kata walikuwepo, na wao wameshuhudia kwamba kweli mtambo wa kutibu maji machafu, maji taka upo. Kwa hiyo hatuna mashaka kwamba maji yanayotiririka yametibiwa. Isipokuwa kosa ambalo tunalishuhudia kwanza ni ile miundombinu yao ambayo bado inaruhusu maji machafu kutoroka na kuja kwenye makazi ya watu na kuja kwenye mazingira, kama leakage hii hapa ambayo tulioiona, ambayo tunawaelekeza kwamba hiyo lazima ifanyiwe marekebisho haraka sana. Kwa hiyo sasa ni maelekezo kwamba kwanza ile miundombinu ile tumewapa siku 7, lazima wawe wamehakikisha kwamba hakuna maji yanayotoroka kuja kwa wananchi. Pili, maji haya ndani ya siku 7 ni lazima yawe yamepimwa. Lakini naagiza sasa kwamba ndani ya siku 7 hizo milioni 10 ambayo umetozwa kama fine ya kutiririsha maji machafu kwenye mazingira, ya kutiririsha maji taka kwenye mazingira bila kibali cha bonde na bila kibali cha NEMC, mlipe hiyo fedha ndani ya siku 10, milioni 10 kama ambavyo mmeambiwa na NEMC. La pili ni maji hayo kupimwa ndani ya siku 7 na majawabu hayo yaletwe ofisini kwangu ndani ya siku 7, nitoe vipimo ili kuona kama vipimo hivyo vinaruhusiwa au la. Ndani ya siku 7 hizo hizo muhakikishe kwamba ile miundombinu ambayo inatorosha maji kuleta kwenye mazingira hairuhusiwi.